Mvua, mtazamaji, inatarajiwa kuendelea kunyesha katika maeneo mengi ya nchi. Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi leo usiku. Hali sawia inatarajiwa katika maeneo yanayozingira ziwa Turkana, maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati na maeneo mashariki kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa vilevile leo usiku. Na kesho asubuhi tutaamkia mvua itakayopishana na vipindi vya jua katika maeneo kadhaa ya nchi, kuanzia maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir na viunga vyake, maeneo ya Nairobi, maeneo ya Nyeri na maeneo ya Meru vilevile kunatarajiwa kuwa na mvua itakayopishana na vipindi vya jua. Hali sawia inatarajiwa katika maeneo ya Machakos, maeneo ya Makindu na maeneo ya Voi. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo yanayozingira ziwa Turkana. Hali sawia inatarajiwa katika maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, Nakuru, Eldoret na viunga vyake. Mwambao wa pwani kutaendelea kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua sawia na maeneo ya Machakos, maeneo ya Makindu na maeneo ya Kitui. Na tuangazie viwango vya joto ambapo joto litafikia nyuzi 37 katika maeneo ya Mandera. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 25 na nyuzi 16. Na mtazamaji, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho majaliwa yake Mola, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Usiku mwema.